Leo najua pamoja na kwamba ni sehemu ya kazi zetu za kila siku, lakini ni siku ambayo mara nyingi tunafanya kazi nusu siku. Ni siku ambayo tunapenda kukaa na familia na kupata mawili matatu yanayotokana na familia ili tuanze wiki tukiwa tumejipanga vizuri. Lakini kutokana na mambo ambayo yanatokea kwenye taifa letu, imebidi leo tukutane tuweze kuelezana, kusemezana. Nataka nitoe tu tamko la Chadema kuhusiana na tangazo la Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai mbunge kumwondolea ubunge Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Na tamko hili nitalitoa leo hapa makao makuu ya Chadema tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana 2019. Labda kabla sijaenda kwenye tamko moja kwa moja, niwakumbushe tu kwamba wote tunamfahamu kwa namna moja au nyingine Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki mkoani Singida katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnamo tarehe 7 Septemba ya mwaka kama miaka miwili iliyopita alishambuliwa na watu ambao tuliwaita ni watu wasiojulikana na kumiminiwa risasi nyingi ambazo ukihesabu matundu na maganda ukiokota zilikuwa takriban 40, na kati ya hizo inakadiriwa risasi kama 16 kwa namna moja au nyingine ziliweza kupenya kwenye mwili wake. Lakini Mwenyezi Mungu alisema bado tunamhitaji Lissu katika taifa letu na bado tunahitaji huduma yake. Kwa hiyo watu mbalimbali waliingia kuhakikisha kuupigania uhai wake, akiwemo Mheshimiwa Job Ndugai. Na nakumbuka hata vikao vya kuamua kwamba Mheshimiwa Lissu akatibiwe wapi wakati sisi tumekaa hapa ofisini kwetu, na kuna vikao vingine vilikuwa vinaendelea Dodoma, Mheshimiwa Ndugai alishiriki kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa akimfahamu Mheshimiwa Lissu kwa karibu sana, ni mtu ambaye wamefanya naye kazi akiwa mbunge machachari, mahiri na mwenye uwezo mkubwa wa kuchambua hoja ambazo zinaleta tija na ufanisi na maendeleo katika taifa letu. Sasa ndugu waandishi wa habari, kwa heshima kubwa kabisa na kwa kuzingatia muda wenu ambao mmeuweka katika jambo hili, naomba niwaambie tu kwamba tumekutana nanyi leo kwenye mkutano huu kwa ajili ya kutoa tamko na msimamo wa Chadema kuhusu tangazo la Spika Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kuwa mbunge na mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu amekoma kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na uamuzi huu aliutangaza tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu 2019 wakati akiahirisha mkutano wa 15 wa Bunge la 11 mjini Dodoma. Chama kililazimika kufanya mashauriano na vikao kwa ajili ya kufanya maamuzi na kuweka msimamo wa pamoja. Katika kujadili na kutafakari, kuna mambo kadhaa ambayo yametufanya tufikirie sana. Jambo la kwanza, tunapozungumza na ninyi muda huu, inakuwa ni siku ya tatu toka Spika alipoitangazia dunia kuwa Mheshimiwa Lissu amekoma kuwa mbunge. Na katika kukoma kwa Lissu kuwa mbunge zilitolewa sababu kuu mbili. Sababu mojawapo ni utoro, kwamba Lissu amekuwa mtoro wa vikao vya bunge. Na sababu ya pili ambayo ilitolewa katika utoro huo, ilielezewa kwa kina kwamba hata Mheshimiwa Spika hajui yuko wapi, hayupo Tanzania, hayupo bungeni, hajui alipo. Lakini pia sababu ya pili ambayo ilitolewa ni kwamba Mheshimiwa Lissu hajawasilisha tamko lake la mali yake kwenye Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Na hivyo Mheshimiwa Spika alithibitishia wabunge bungeni kwamba ameshamwandikia mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi kwamba jimbo la Singida Mashariki lipo wazi kwa sasa.
Tumezitafakari sababu ambazo Spika amezitumia kufikia uamuzi huu. Kwanza, amedai kuwa hajui Mheshimiwa Lissu yuko wapi. Kwa hiyo amekuwa mtoro wa mikutano na vikao vya bunge bila taarifa kwa Spika, kinyume na taratibu za uendeshaji wa bunge. Sababu hii, kama ilivyo sababu nyingine ya pili tutakayoizungumza hapa, ina ukakasi mkubwa. Spika na mamlaka yake hawajui Lissu yuko wapi na kwamba hakai huko aliko kwa sababu anapenda. Si kweli kama hajui. Anajua kabisa Lissu yuko wapi. Na si kweli kama Lissu ameamua kukaa tu hospitali. Sidhani kati yetu kuna mtu ambaye hapa ana hamu tu ya kwenda kukaa hospitali sasa hivi. Na sidhani kama kuna mtu anapenda hata kwenda hospitali. Ila huwa tunalazimika kwa sababu kunapokuwa na mwito wa asili, ugonjwa, aidha wewe au ndugu yako, inabidi uende hospitali. Lakini Mheshimiwa Lissu ni mgonjwa yeye mwenyewe. Hajaenda kusalimia mgonjwa kwamba anaingia hospitali na kutoka. Yeye ni mgonjwa. Na utaratibu wa matibabu ya mgonjwa anaujua daktari wake. Mimi ni daktari professional, ninajua. Unaweza ukamkuta mgonjwa yuko kitandani, mimi namwambia labda huyu unajiinua kitandani na kurudi ni sehemu ya matibabu. Wewe unaweza kuwa unafikiria anatupotezea muda. Kwa hiyo tuache wataalamu kwenye hii nchi wafanye kazi zao za kitaalamu na wanasiasa wafanye kazi zao za kisiasa. Kwa hiyo kimsingi kusikia kwamba Spika Ndugai mwenyewe amewahi kuliambia bunge kwamba atakwenda kumsalimia Lissu kokote atakakokuwa, aidha Nairobi au hospitali nyingine yoyote atakayokuwa. Lakini leo anasimama hadharani na kuambia umma wa Tanzania na dunia nzima kwamba hajui Mheshimiwa Lissu yuko wapi. Nisisitize tu kwamba katika kuokoa uhai wa Lissu, kwa Mheshimiwa Ndugai alishiriki moja kwa moja kwa kufika hospitali siku ile ambayo Lissu ameshambuliwa na kushiriki katika kufanya maamuzi ya ni kwa namna gani Mheshimiwa Lissu atakwenda kutibiwa. Amewahi kunukuliwa akisema kuwa atakwenda kumuona hospitalini Nairobi au kokote atakopelekwa kutibiwa, ingawa hajawahi kufanya hivyo. Hajawahi kwenda Nairobi wala Ubelgiji ambako Mheshimiwa Lissu anatibiwa. Chama tunazo taarifa za mawasiliano rasmi ya kiserikali kupitia nyaraka kati ya ofisi ya katibu wa bunge na familia ya Mheshimiwa Lissu kuhusu matibabu yanayomhusu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mawasiliano hayo yalinakiliwa kwa Lissu pia akiwa katika matibabu huko Ubelgiji ambako anaendelea hadi sasa katika hospitali ya Reverend. Lakini hapa leo Spika anataka tuamini kwamba yeye hajui kabisa Lissu. Hapa Spika anataka kuambia Watanzania kuwa ofisi ya katibu wa bunge na ofisi ya Spika na Spika mwenyewe hawana mawasiliano ya kikazi na Mheshimiwa Lissu, kiasi kwamba katibu wa bunge anajua aliko na lakini Spika hajui. Kwa muda wote ambao Spika anadai hajui Lissu aliko, na kwa kuwa ni mtoro, bunge limekuwa likimlipa mshahara. Na ni waandishi mnakumbuka, si siku nyingi hapa kulikuwa na saga la kukata mshahara wa Lissu. Wamelifuatilia wakaelewana na wakaendelea kulipana. Sasa anaposimama hadharani anasema kwamba hajui yuko wapi, hapa tatizo ni nini? Kuna nini kinachojificha nyuma ya pazia ambayo huyu mzee mwenzetu huyu anatufikirisha ili tuweze kutafakari kwamba nini kinaendelea katika siasa za nchi yetu. Kwa muda wote ambao Spika anadai hajui Lissu aliko na kuwa ni mtoro, bunge limekuwa likimlipa mshahara. Nasisitiza, ni jambo la ajabu kuwa mhimili huo ulikuwa ukimlipa stahiki zake zote kwa takriban miaka miwili sasa, akiwa hahudhurii mkutano wala kikao cha bunge wala kamati, lakini hawajui mtumishi wake huyo yuko wapi. This is outrageous. Yaani sio kitu cha kawaida. Watanzania wote wanajua na dunia nzima inajua kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Ali Suluhu, Mama Samia Hassan Suluhu alikwenda kumsalimia Lissu katika hospitali ya Nairobi.
Na ilisemekana ametumwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alipeleka salamu kwa mgonjwa akiwa hospitalini. Na yeye akiwa Ubelgiji, serikali imekuwa ikitambua kuwa Lissu ni mgonjwa na alitembelewa mpaka na balozi wa Tanzania nchini Ubelgiji wakati huo. Sasa aidha mhimili wa mahakama na wenyewe unajua kwamba Mheshimiwa Lissu yuko hospitali. Hata pale mawakili wa serikali walipoomba Mheshimiwa Lissu afutiwe dhamana na itolewe hati ya kukamatwa kwake, mahakama ilisema wote nchi nzima tunajua Lissu ni nini? Ni mgonjwa. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya hicho kitu. Sasa leo Spika anataka tuamini kwamba yeye hajui Mheshimiwa Lissu yuko wapi. Pili, Spika amedai kuwa Mheshimiwa Lissu hajajaza fomu za maadili. Hizi ni fomu za maadili ya watumishi wa umma. Ukakasi wa swala hili ni mkubwa sana na unaibua swali kubwa la kisheria kuhusu kutoingiliana kwa mihimili ya kiserikali. Sasa tume ya maadili inasimamia wapi? Tume ya maadili nayo ina sheria yake na ina mamlaka yake ya kuita watu mbalimbali kuwahoji. Kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu, mamlaka yenye wajibu wa kusimamia sheria ya maadili ya viongozi wa umma ni Sekretariat ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Watu wote wanaotajwa na sheria husika kuwa wanawajibika kwa mujibu wa sheria kujaza fomu hizo, hufanya hivyo na kuziwasilisha Ofisi ya Rais, Sekretariat ya Maadili ya Umma. Sekretariat hiyo ina mamlaka makubwa ya kimahakama. Inao uwezo wa kuwaita, kuwahoji, kuwasikiliza na kuchukua hatua dhidi ya watu wote ambao wamekiuka taratibu zinazosimamia maadili ya viongozi wa umma, ikiwa ni pamoja na masuala yanayohusu fomu za tamko la rasilimali na madeni. Sasa swali letu hapa ni je, ni lini Sekretariat ya Maadili ya Umma imempelekea wito wa kumtaka Lissu, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, afike kuhojiwa au kusikilizwa kabla ya kuchukuliwa hatua kama ilivyobainika amekiuka sheria hiyo kama ambavyo spika anataka wasiojua wamuamini? Iko wapi hiyo hukumu ya Sekretariat? Tunaamini Sekretariat hiyo pamoja na mapungufu yaliyopo haijafanya hivyo kwa sababu inajua taratibu za kisheria kuhusu swala la Mheshimiwa Lissu. Na nitawarejesha kidogo kwenye sheria hii inayounda hii taratibu zinazofanya. Ukichukua kwenye sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukienda kwenye sheria inayohusiana na maadili ya watumishi wa umma, sasa mtaniwia radhi kidogo kwa sababu hapa nina Kiingereza, nitakuwa nasoma najaribu kutafsiri, lakini tafsiri yangu inawezekana isiwe rasmi sana, sawa, lakini kimantiki itakuwa inaoana na tafsiri sahihi ambayo tunategemea kuwepo. The Code of Ethics applicable to all public leaders. Haya ni maadili kwa viongozi wote wa umma. Na sheria hii ukienda kwenye ibara yake ya 8 ina vipengele A mpaka na G. Inasema the provision of this part shall constitute part of the code of ethics for public leaders according to the constitution, and the breach of the code shall result in any of the following. Kwamba sheria hii inaweka pamoja na mambo mengine yote kwamba ukikiuka yafuatayo yatakutokea. Hii sheria ambayo Mheshimiwa Spika ameiongelea. Jambo la kwanza litakalo kutokea, warning or caution, utapewa onyo. Jambo la pili litakalo kutokea ni demotion, utapunguziwa cheo. Kama ulikuwa askari na nyota 3, utapunguziwa 1 au 2 au zitaondolewa zote. Kama ulikuwa ofisini ni mkurugenzi, unaweza ukarudishwa kuwa afisa, yaani utashushwa nini? Cheo. Adhabu nyingine ni suspension, kusimamishwa. Utasimamishwa kazi au utumishi wako kwa muda ambao tume itajiridhisha kwamba kwa kusimamishwa hii utajifunza. Adhabu ya nne itakuwa ni dismissal, kufukuzwa.
Ambayo naamini sasa sijui ni tume ya maadili ndo imemfukuza au ni spika amemfukuza, kwa sababu hapa kuna mkanganyiko na kuna mwingiliano wa majukumu. Kwa hiyo tungelipenda pia na tume ya maadili nayo iweze kufafanua kwamba nini kimetokea hapa, kwa sababu hizi fomu zinapelekwa tume ya maadili na ni fomu ambazo ni wewe unatoa tamko la mali ulizonazo. Adhabu ya tano inasema advise the leader to resign from the office to which the breach has happened. Kuna baadhi ya viongozi huwezi ukaamka tu ukamfukuza tu, eh? Kwa mfano spika mwenyewe asipowasilisha, hatuwezi tukaamka tu.